Mara nyingi tumekuwa tukiongelea mafanikio, umesikia watu wengi sana pia wakiongelea mafanikio, jinsi ya kufanikiwa. Kila mtu anatamani mafanikio, lakini yes, hakuna asiyependa mafanikio. Kila mtu anatamani sana kufanikiwa. Lakini huenda focus yetu ikawa kwenye kitu ambacho sio chenyewe hasa kinachoweza kutuletea mafanikio. Yaani kwamba watu wengi zaidi wana focus kwenye mafanikio yenyewe, lakini kuna vitu ambavyo vinayatengeneza mafanikio yenyewe, visipokaa sawa, huenda hayo mafanikio yasitokee au yakawa historia ambayo au yakawa ndoto ya mchana ambayo unayawaza. Sawa. Na furaha au kuwa na furaha ni kimoja ya kitu au ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukafanikiwa kirahisi zaidi. Kwa sababu kama ukiweza kuwa na furaha, ina maana unaweza uka-accomplish chochote kile. Sasa kutengeneza tu furaha kwanza ni process. Lakini ushawahi kufikiria kwamba ukiwa na furaha unawezaje kuilinda furaha yako isipotee? Kwa sababu ni rahisi sana watu wengine kukubadilishia au kukufanya ukawa sio mtu wa furaha. Sawa sawa. Kwa hiyo leo tutaangalia jambo hilo kwamba unawezaje kulinda furaha ulionayo kwa ajili ya mambo mengine mengi zaidi kwenye maisha yakiwemo mafanikio ndani yake. Karibu. Yeah, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana kwa wale ambao leo ndio mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye channel hii, tafadhali hakikisha una subscribe, comment, share na pia usiache kugonga like kwenye video zetu ambazo utatazama kwenye channel yetu. Ziko nyingi sana, zimejaa ujumbe, elimu kubwa sana. Sasa tunaishi kwenye jamii ambayo naweza kusema imejaa stress, kuna maugomvi, kutopatana, yani kuna mambo mengi sana, a lot of conflicts. Sawa sawa. Kitu ambacho inaweza kuwa rahisi sana kuingia kwenye ugomvi na kuvurugwa kabisa yani, au inaweza kuwa rahisi sana kupoteza furaha yako mara moja tu. Unaweza kuwa umetoka nyumbani una furaha sana, lakini kitendo cha kufika labda barabarani mtu fulani kakuchomekea hivi ukakasirika kabisa, au ukafika ofisini mkaongea tu na mtu kidogo hivyo hivyo, unajua. Kwa hiyo unawezaje kulinda furaha? Kwa sababu furaha ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu, ni kitu ambacho inatakiwa tuwe makini sana. Once ukiweza kuipata furaha, basi ilinde vizuri zaidi. Na hii inaenda sambamba sana hata kwa kama kuna watu unawatambua kwamba wao wanakupa furaha, basi hao ni watu wa kuwaweka karibu zaidi na kuwalinda na kujaribu kuangalia kwamba unawezaje kuwafanya hawa watu wasipotee. Sawa sawa, na vile vitu vyote ambavyo wewe vinakupa furaha. Tofauti kubwa ni kwamba watu wengi wanaamini furaha ipo kwenye vitu. Kwa hiyo wengi huamini kwamba labda nikiwa na simu labda fulani yenye macho matatu, sijui wanavyosema wenyewe, au nikiwa labda na nyumba fulani, au nikiwa labda na gari fulani, ndio naweza nikawa na furaha zaidi. Lakini huenda tunajipotosha sisi wenyewe au tunajipeleka njia isiyokuwa sahihi. Sasa leo hii furaha ipo kwenye mambo mengi, na kuna video nishawahi kuongelea masuala hayo, ukiangalia kwenye channel yangu unaweza ukaiona, lakini leo nataka niongee kwamba unawezaje ukalinda furaha yako isipotee. Sasa jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana unatakiwa kulifuatilia ni kwamba jifunze kuanza kuwa na mipaka au jifunze kuweka mipaka. Learn how to set boundaries. Hii ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu hata kama kuna watu wengine wanakufahamu, naamini kuna level fulani wewe unajifahamu na kujielewa vizuri sana. Nikisema hivi inamaanisha kwamba kuna baadhi ya vitu vikianza tu kutokea, mara nyingi wewe unaanza kujua kabisa kwamba nimeanza kukasirika au hiki kitu kinaenda kunikera. Kwa mfano mimi binafsi mara nyingi kuna vitu ambavyo huwa vinaanza kunichukiza mapema sana kianza kutokea. Kwa hiyo ikiwa imeanza tu mwanzo kabisa huwa nishaanza kuelewa. Nikianza kuona kwamba huyu mtu anaendelea, kwa mara nyingi lazima nitamwambia bana, sikiliza. Mimi naona tunapoelekea yani inaweza ikaharibu mahusiano yetu au inaweza ikaharibu maelewano yetu. Kwa hiyo tafadhali naomba uache na hilo swala. Kwa mfano, mtu ambaye yuko nyuma ya kamera, kuna kajina fulani anapenda kuniita, afu mimi sikapendi. Kwa mimi nimeanza kumwambia, bwana, hilo jina mimi sipendi uniite bwana. Yeye anaendelea kuniita. Bwana, hilo jina sipendi kuniita. Kuna siku ndio kumwambia kwa sauti, bwana, hilo jina mimi sipendi uniite ujue. Lakini sasa inamaanisha kwamba kutambua ndio huku kwamba unajua kwamba kuna kitu fulani kina trigger hasira zangu, sawa sawa. Lakini hapa mimi natania, ila naeleza vipo vitu kama hivi kwamba kuna kitu fulani kikitokea. Kwa mfano mimi labda kwenye mahusiano mengine, labda nikiwa na mtu, labda mke wangu, kuna muda labda mnaingia kwenye mabishano kidogo, unaona kwamba oho, tunapoelekea tutagombana. Kwa naambia bana, sikiza, mimi naomba unyamaze kwa sababu tunapoelekea naona sio kuzuri. Sasa akiendelea kuongea pale, naona tunaweza tukagombana. Au vinginevyo kama nimejitambua vya kutosha, ina maana mimi inabidi niondoke eneo lile, kwa sababu nikiendelea kuwepo ina maana nitakuwa sio tu kuhatarisha kwamba hali yetu ya mahusiano, lakini nitakuwa nahatarisha kitu kikubwa zaidi ambacho inamaanisha kwamba nitakuwa nahatarisha furaha yangu mimi mwenyewe, ambayo for my well-being naitegemea sana furaha yangu, naihitaji furaha yangu katika vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kuweka mipaka, jifunze kuset boundaries, kwa unajua kwamba kitu fulani kikifika sehemu fulani, no, siendi zaidi ya hapo.
Ukiweza kumaster hii skill, ina maana wewe utakuwa on your highway to happiness. Utaweza kutengeneza furaha vizuri sana. Na jambo lingine ambalo ni muhimu sana kulifahamu kwamba unawezaje ukalinda furaha yako isipotee, ni kuhakikisha unajifunza kupuuzia mambo. Yaani kuna baadhi ya mambo lazima ujifunze kuyapuuzia. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaendelea, ukiya entertain yanakuambukiza ile hali ambayo yamekuja nayo. Nitakupa mfano kidogo. Kuna muda fulani nyuma kidogo, niliwahi kufanya kitu fulani, alafu kile kitu watu wakawa wanakiongelea kwenye media, watu wanaongelea huku na huku, wanapost wanaongelea, you see. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeshajifunza kwamba ili mimi niweze kumaintain furaha yangu na nisiweze kuondoa kwenye hilo, nikawa mwepesi sana kupuuzia kinachoendelea. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukaweza sana kulinda furaha yako ni hili la kupuuzia mambo au kupuuzia watu ambao wanakuondoa kwenye reli ya furaha yako. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwenye hilo. Nikumbuke jambo la kwanza pia, jifunze kuset boundaries au kuweka mipaka, kujua kwamba mwisho wangu ni hapa. Tatizo kubwa lililopo leo kwa watu wengi ni kwamba watu wengi wanaona, yani wakipuuzia kitu wanaona ni kama unyonge, yani kwamba da, nitaonekana mimi nimekuwa mnyonge sana. No, wakati mwingine sio unyonge, hii inakusaidia wewe mwenyewe. Sasa inafanana hata na kutoa msamaha, yani kwa mfano kusamehe watu haraka, eh? Mtu anaona akimsamehe mtu anaona kwamba yeye atakuwa ameonekana mnyonge sana, ataonekana amezidiwa sana. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kwenda sawa. Issue ya kwenda sawa inakukosti wewe mwenyewe bila kujua. Lakini when you forgive bila kusubiri kuombwa msamaha, inakusaidia wewe mwenyewe na kuweza kulinda furaha yako mwenyewe, kwa sababu una mengi zaidi ya kuaccomplish kwenye maisha, afu maisha ni mafupi. Sawa sawa. Kwa hiyo chukua hayo. Jambo la tatu ambalo pia linaweza kukusaidia sana katika kulinda furaha yako isipotee, unatakiwa ujifunze sana kuanza kujijali wewe mwenyewe. Najua tupo conditioned sana kujali watu wengine zaidi kwenye maisha, kiasi kwamba watu wengi sana mara nyingi hujikuta yani wao wanajiweka nafasi ya pili au nafasi ya tatu, kwa maana mara nyingi sana wanakuwa wanawafikiria watu wengine, wanakuwa wanawajali zaidi watu wengine. Sio mbaya, ila usijisahau wewe, kwa sababu kuna umuhimu sana na wewe ukawa vizuri. Unaambiwa kwamba a good leader is the one who can take care of others, but a very good leader is the one who can take care of himself too. Kiongozi mzuri ni yule anaangalia watu wengine, lakini wakati unaangalia watu wengine, kiongozi mzuri zaidi ni yule ambaye anajua pia kujiangalia yeye mwenyewe, kwa sababu kama mimi kiongozi nikiwa nimevurugwa, siko sawa, ratiba yangu iko ovyo, wewe unafikiri nitawezaje kuwaongoza watu wengine? Nitawezaje pia kuangalia watu wengine? Lakini hapo hapo kwenye nimesema kujijali, kuna mambo mengine ya kuongezea. Kujijali inamaanisha nini pia? Kwa mfano, kula vizuri. Kwa mfano, una kazi nyingi sana ambazo zinakufanya unakesha usiku, unakaa usiku mkubwa ulali. Kujijali maana yake ni kuamua kwamba hapana, naishia hapa, hii kazi nitaendelea kesho, mwili wangu unahitaji usingizi, mwili wangu unahitaji kulala. Kujijali. Hii ni kitu hata mimi nimejifunza sana. Mimi nilikuwa ni katika watu ambao mapopo wa kukesha sana kwenye kompyuta, yani usiku mpaka asubuhi. Lakini unafika muda sasa najiuliza nini faida au nini maana ya elimu hii ambayo nimekuwa nikijifunza, ambayo elimu hii inaniambia kwamba kulala ni muhimu. Alafu mimi mwenyewe mwenye elimu hii silali. Kwa hiyo naanza kujilazimisha, nimejiwekea time kwamba bana, ikifika saa 5 saa 6 lazima nilale. Alright, so ufanye hivyo, kulala vizuri, pia kufanya mazoezi, kula vizuri na vitu kama hivyo. Hiyo ni katika kujijali, inaongeza, ina boost sana happiness na confidence pia ndani yako. Kwa hiyo itakusaidia sana katika yote ambayo nimesema furaha inaweza kuyasababisha, yakiwemo mafanikio yenyewe. Na pia jambo la nne na la mwisho ambalo nimekuandalia leo kwamba unaweza ukafanya mambo haya katika kulinda furaha yako ni kuhakikisha unajiboresha katika mahusiano yako. Na kivipi? Tunafahamu mahusiano ni kitu kizuri sana, kwamba tuna marafiki, tuna coworkers, tuna watu wengi, yani kuna watu tunafanya nao kazi, tuna ndugu, tuna wapenzi wetu, tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo yote katika haya tunatakiwa tutengeneze namna nzuri ya kujua jinsi gani ya kuyaboresha mahusiano. Kwa mfano, ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho huwa kinaharibu mahusiano mengi ni miscommunication. Yani kwa mfano mtu akiwa na communication skills mbovu, yani kawaida sana au rahisi sana mtu huyu kusababisha any type of disagreement, yani kusababisha hali ya kutoelewana. Pia unaweza kusababisha hata ugomvi, conflicts, stress za kila namna zinaletwa, kumbe issue ndogo ilikuwa tu ni jinsi ya kuwasiliana. Kwa hiyo unatakiwa uboreshe sana kitu kinaitwa communication skills. Boresha sana uwezo wako wa kuwasiliana. Na hivi ni vitu ambavyo yani ni somo zima. Sasa nikisema tu communication skills, yani hilo ni somo zima kabisa ambalo unafikiri tutakuja kulileta baadaye, kwamba unawezaje ukaboresha your communication skills, unawezaje ukawa bora zaidi katika mawasiliano.
Kuna makampuni hapo makubwa sana, kuna bosi, kuna mmiliki, kuna nani, lakini unakuta katika yale makampuni wanaajiri mtu maalum sana ambaye anakuwa a company spokesperson, mtu maalum wa kuzungumza issue za kampuni ili kuepusha migogoro, migongano yote inayoweza kujitokeza, kwamba lazima awepo mtu maalum anayejua kuanalyze, anayejua kuchuja na kuyasemea yale mambo. Sawa sawa. Inakuwa sio kwamba kila mtu ndo anasemea kila kitu, sio kila mtu anafanya kila kitu, inaweza kusababisha migongano. Kwa hiyo sio tu huko, lakini tunawasiliana kila siku. Tunawasiliana na wake zetu, wake wanawasiliana na waume zao, tunawasiliana na watoto wetu, majirani zetu, marafiki zetu. Je, uwezo wetu wa kuwasiliana na watu wengine ukoje? Sisi ni wazuri kiasi gani katika jambo zima la mawasiliano? It's a skill. Mawasiliano ni ujuzi maalum ambao unatakiwa kutengenezwa. Yaani hauji hivi hivi, hauzaliwi tu unajua kuwasiliana. Fine, unaweza kuwa umepewa kipaji fulani labda cha kuweza kuzungumza, lakini kuna baadhi ya vitu ni lazima sana uviongeze wewe mwenyewe. Kwa hiyo always fungua mlango wa kujifunza, fungua mlango wa kusoma zaidi vitabu vingi ili uweze ukajua jinsi gani ya kuweza kuwasiliana vizuri na watu wengi zaidi. Na ukiweza kuwasiliana vizuri, mimi nakwambia ukiwekwa popote pale duniani, wewe hauwezi kupata tatizo kwa sababu unajua jinsi ya kuwasiliana, na hauwezi kupata tatizo kwa sababu unajua jinsi ya kuwasiliana. Na ukiwa na shida yoyote ile, ina maana unaweza ukafanya watu wakatatua ile shida tena unavyotaka wewe, bila wao kujua kama wanafanya unavyotaka wewe. Kumbe wanafanya unavyotaka wewe kwa sababu wewe unajua kuwasiliana, umewafanya wao wafanye vile unavyotaka wewe bila kuwaambia au bila kuwashurutisha. Nafikiri leo utakuwa umeelewa kwamba bwana, kumbe mafanikio sio tu kufungua biashara na kuanza kuuza na kupata wateja. So mafanikio kumbe ni process, ni muunganiko wa vitu vingi sana, ni kama picha iliyovunjika afu ikaanza kuletwa pamoja kuunga vipande taratibu ili kuweza kuipata picha nzima. Kuna masuala ya discipline, kuna masuala ya watu wengine pia wanahusika ili wewe uweze kufanikiwa. Kumbe ili uweze kufanikiwa ni muhimu sana kuwa na furaha na kuweza kulinda furaha yako. So leo hii utakuwa umejifunza jinsi gani unaweza ukalinda furaha yako kupitia mambo manne ambayo nimeyazungumza. Nimesema la kwanza, weka mipaka au set boundaries. La pili nimesema jifunze kupuuzia mambo. La tatu nimesema jifunze kujijali sana. La nne nimesema jiboreshe sana katika mahusiano yako, na nikagusa sana sana point ya communication skills. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, unaweza ukaniandikia maoni yako kwa lile ambalo umejifunza, lile ambalo umechukua leo katika somo hili. Mpaka wakati mwingine tena.